Moja ya stori ambazo zinaonekana kushangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kujirudia kwa lile tukio ambalo aliwahi kuliongelea Mange Kimambi baada ya mwanamuziki Shilole kuweza kupata ajali ya gari. Kuna yale ambayo aliongeaga Mange Kimambi kipindi kile, nadhani nilikuletea video yake iko hapa. Tunakumbuka wakati ambao Shilole alikuwa amepata ajali, nilikuletea video juu ya kile ambacho alikiongeaga Mange Kimambi. Sasa moja ya vitu ambavyo aliweza kuviongelea hatimaye vimeweza kujirudia tena baada ya hii gari la Baba Levo kuweza kupata ajali, kitu ambacho kimezidi kuleta maswali mengi zaidi, huku wengi wakijiuliza kwamba kuna nini, mbona kama alichopredict Mange Kimambi kinatokea kwa mara nyingine tena. Huenda kuna kitu ambacho pengine anaweza kaa anaelewa kinachoendelea, ndio maana haya yanatokea, kwa sababu ameweza kuandika tena kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiongea wakati uliopita na kusema mengi zaidi kwenye hiki ambacho leo hii ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Nadhani wengi mtakuwa mmeona ambao mmemfollow pale Snapchat, basi mtakuwa mnaelewa kile ambacho Mange ameweza kukiandika, lakini in case ulikuwa bado hujakiona kile ambacho ameweza kukiandika pale, nitakusomea hapa kwa ufupi ili mwisho wa siku uweze kuelewa nini hasa ambacho Mange ameweza kukiandika pale, huku akigusia kidogo kuhusiana na lile sakata ambalo liliweza kutokea la Shilole kuweza kupata ajali ya gari, na this time kilichoweza kutokea kwa Baba Levo, ingawaje sio Baba Levo mwenyewe ambaye amepata ajali, bali ni gari lake ambalo aliweza kulinunua kwa ajili ya watu kutumia kwenye shughuli za harusi ndio ambalo limeweza kupata ajali. Sasa kabla sijakwambia hii information, mimi naomba nikukumbushe hapo chini hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile zote exclusive mimi nakuwa nakuletea hapa hapa na unakuwa unazipata on time kabisa. Kwa hiyo muhimu zaidi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ili next video ama video zinazofuata wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa pale ambapo sisi tunakuwa tunakudondoshia. Sasa kama ambavyo tunafahamu vizuri, bila shaka unaikumbuka ile video ambayo nilikuletea ya kuhusiana na Mange Kimambi alichosema kuhusu Shilole kupata ajali na nini ambacho alikuwa anasema kwamba huenda kikafuata baada ya ile ajali ambayo Shilole aliweza kuipata. Sasa in case ulikosa ile video ambayo nilikuletea hapa, nadhani ukipitia hapa kwenye channel yetu hii ya Bongo Vibe utaweza kukutana na hiyo video ya Mange Kimambi ambayo alikuwa amezungumzia kuhusiana na sakata zima la nini ambacho kinafuata. Lakini hebu tu focus kwanza na hiki ambacho kimeweza kutokea huko Kigoma baada ya gari la Baba Levo kuweza kupata ajali, na Baba Levo ameonyeshwa kuchukizwa sana lakini pia kuumia sana, kwani anasema kwamba imepotea moja ya kitu muhimu ama pride muhimu sana kwa wana Kigoma ambao of course alikuwa ameachiwa na Baba Levo, ikiwa ni moja ya zawadi ya wana Kigoma kufurahia utawala wake kama mbunge wa jimbo husika. Sasa Mange amekuja kuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambako sasa hivi amekuwa akiandika story nyingi sana kuhusiana na yale mambo fulani hivi ambayo amekaa kama kiudaku, lakini kuna namna fulani yanakuwa yana make sense. Ameandika kwamba nadhani mnakumbuka vizuri niliwaambia kuhusiana na hili. Kila kinachotokea sasa hivi ni kama vile kimepangwa, lakini sio kwa matakwa yangu. Najua nini hasa ambacho kinaenda kutokea kwa sababu hii mifumo jinsi ilivyokaa na jinsi ambavyo yanaendelea haya mambo, najua vizuri kabisa. Mnaweza mkaniona kama mchawi kwa sababu niliwaambia baada ya lile lililomkuta Shilole, lakini niwaambie tu kwamba hapana, Mungu huaga hachelewi na Mungu anajibu kwa wakati. Niliwaambia kwamba baada ya Shilole huenda likafuata tukio lingine ambalo hili limekuja kuwaletea advertisement ama mfano tu wa kile ambacho kinaweza kaja kutokea. Sasa ni wakati wa wao kuwa makini kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi. Kwa hiyo msishangae akaja kutokea mengi zaidi ya haya, kwa sababu lipo ambalo linapelekea haya yote kuweza kutokea. Warudi tu watubu, kwa sababu wasanii walikubalika sana, lakini walichokuja kufanya ni tofauti kabisa na kile ambacho mashabiki zao waliweza kuwapa kama thamani ya kile ambacho walikuwa nakifanya. Mimi niwaambie tu kwamba nisiongee mengi kwa sababu haya machache huenda nikaja kutoboa kodi nzima. Kwa hiyo bakini na hayo, ila mkae tayari mkao wa kula, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Ameandika hivyo Mange kupitia ukurasa wake wa Snapchat, huku akituambia kwamba tukae mkao wa kula. Sijui kuna nini hasa, mimi sijui, maana inaonekana bado anajaribu kuwasimanga wasanii ambao of course hawakuweza kusimama kwa upande wa wananchi katika kipindi ambacho wananchi walikuwa wanawahitaji. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.